Mimi na mgogoro wa ardhi, nasimamia shamba la mirathi la familia. Shamba lilivamiwa na mzee mmoja anaitwa Kitwana Kotodogoli mwaka 2019. Tukaenda mahakamani, baraza ya kata, tukashinda kesi. Rufaa hakukata, akavamia tena. Tukaenda mahakama ya kata kwenda kuchukua barua kwenda wilayani kukazia hukumu, wakati tutumia wilaya Temeke. Tukaenda Temeke, akaitwa mzee, tukashinda kesi.
Serikali ya mtaa wanasemaje?
Serikali ya mtaa wanasema shamba la kwetu, kwa sababu serikali ya mtaa mzee Mgenyeshani kwa kweli wako ndani Tundu Center.
Ni mtaa gani? Mpigie mtendaji wa Tundu Center.
Ndio. Ndio.
Barua ya mtendaji mimi mara kwanza.
Haya anayoyaongea mzee, kama eneo hii mgogoro wao wanaufahamu na wameshashughulikia na yeye ndo mmiliki halali.
Ndio.
Mzee huyu kesho asubuhi tumpe maaskari wakamkabidhi eneo lake.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Tume ikaja ikasikilizwa kesi yetu, unaona hapo. Hii tukatoa kesi mahakamani, tukairudisha kwenye tume, tume tukashinda, akukubali, akaenda tena mahakamani, tumeshinda kesi mahakama ya wilaya.
Mahakama gani? Tuletee hiyo kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais iliyotoa majibu na vielezo vingine vyote.
Haina tatizo. Sawa sawa.
TANESCO wako hapo, wathamini wa ardhi wako hapa kwenye idara yangu, tutamaliza kesho.
Sawa. Sawa. Basi nitashukuru.
Sawa babangu?
Sawa.
Nilivyokuwa nacho kile kiwanja kikaingiwa na mradi mwaka 2013. Nilivyoingiwa na mradi nimekifuatilia kile kiwanja, wakati ule wilaya ipo Temeke. Nimeenda Temeke miaka 3. Nikaona sasa hapa ninasumbuka miaka 3 sijapata fidia. Nimepumzika mpaka 2016. Nikasema sifuatilii tena. Nimekaa mwishoni nikaenda kule nikakuta upande mmoja kimeuzwa, kimewekwa zile nini biko. Nikamfuata mwenyekiti wa mtaa ule. Akaniambia kama umekuta biko ina maana kimeuzwa. Nimefuatilia tokea 2018 mpaka leo sijapata jibu kamili na malipo sijapata.
Yale maeneo yalikuwa ya wananchi, kwa hiyo walivyotambuliwa katika awamu ya kwanza walithaminiwa na wakaanza kulipwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba yeye hakuwepo kwa wakati huo. Sasa baada ya kugundua kwamba jina lake lipo, maana yake ni kwamba anatakiwa sasa aendelee kufuatilia fidia yake, kwa sababu bado tuna idadi kubwa tunawalipa fidia na tunalipa kwa awamu. Ningependa tu labda afanye mawasiliano na ofisi yetu tujue anadai kiasi gani na pesa zake zimefikia hatua gani.
Kesho saa 4 mniambie kwamba mnipe mimi majibu, nitampa mama, sawa?
40 17 33.
Sawa.
Kwamba eneo hilo analipwa lini mama.
Sawa.
Kwa hiyo tutakupigia simu sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kesho saa 4, tutakwambia manispaa inakulipa lini hela yako.
Sawa. Sawa.
Sawa mamangu?
Sawa, asante.
Haya.